So guys, hapa ni Saudi Arabia, niko mji wa Jeddah. Sasa serikali hapa imepeana amnesty. Amnesty ni kumaanisha ni kusamehea. Like kama wewe ni domestic worker, nimekisema domestic worker namaanisha kama wewe ulikuja hapa kazi ya nyumbani, like ukuja hapa ukiwa housemaid, tunaitanga shagara huku, ama driver, house driver. Kuna vile ikaenda hivyo mkakosana na boss wako ukatoka kwa contract. So watu wenye wako nje wanaitangwa kemboi. So tuseme uko hapa kama kemboi na unaweza taka kurudi kwa contract. Hiyo ndo inaitwa amnesty. Serikali imesamehea hao watu. So vile unaweza fanya, unaweza enda kwa embassy ufanye process ukue hapa legally. Na hiyo process ndio unaweza enda ukuwe na utafute Msaudi ama uongee na Msaudi yoyote ukipata kazi, uende uongee na yeye akupee sponsorship. So akikupea sponsorship ndo una need kutransfer. Na hiyo process ya kutransfer inataka kutransfer inakuanga 2000 Saudi riyal. Na kuna ile charges ya penalty, kuna penalty ya 1000 riyal na kuna 650. 650 ni kama ikama yako ilikuwa ime expire na umekaa hapa like 1 year, unafaa kulipa hiyo 650. So kwa 650 tuseme umekaa kama miaka mbili, umekaa nje miaka mbili, unafaa kulipa 650 times 2. Alafu kuna ile 2000, 2000 ni ya transfer na kuna 1000. Hiyo 1000 ni ya kuchelewa, ulichelewa kurenew ikama, so hiyo ni kama fine. Sasa watu wenye hawajui hiyo process, unaweza enda kwa Reba court, uende kwa Reba court, watakudirect vile unaweza fanya hiyo process ya kubadilisha kafil ukue hapa legally. So hiyo process inakujanga like utaenda pale Reba court useme wewe umekuwa hapa illegally, so wakupeleke through zile njia utafanya, utafanya hivi na hivi, ndo at least na ukuwe umetafuta mtu mwingine Msaudi mwenye atakupea sponsorship. Ama kuna ofisi zenye upea mtu ikama in a price that utakuwa unawalipa like 300 like that, alafu ukiwalipa hivyo wanakutolea ikama, unakuwa under wao. Nikisema ikama ni ID, unakuwa under wao mpaka ile time utapata kafil ndio akutransfer kwa ikama yake. Like tuseme maybe tuseme umekosa Msaudi, unaweza chukua hiyo option ya kwenda kwa hizo offices za zinakuanga za kupeana ikama. Kuna watu wengi wako wa Saudi wanaweza kusaidia pia, mnaongea na yeye anakuweka kwa under jina yake. Juu hapa Saudi huwezi kuwa hapa ile design ya uko tu hapa hauna documents. Tuseme si kama kwetu nyumbani unapata watu wako tu huko, like kama haikuangi na issue kubwa. Hapa ikama ndo kila kitu. Bila ikama hakuna kitu unaweza fanya. Huwezi enda hospitali, huwezi tuma pesa, like uko tu hapa. Mambo ya ikama haiwezi kusaidia ukiwa hauna ikama. So to stay on the safer side, afadhali ufanye hiyo transfer ndo ukue unajifanyia mambo. Like hapa naonanga kama wewe ni domestic worker, utaenda tu hospitali wakuitishe hiyo ikama, hiyo ID. Wakishaangalia ID yako waone wewe ni domestic worker, unatreatiwa, alafu you walk away, hakuna kitu unaitishwa. Si kama kule kwetu ati ukienda hospitali lazima kwanza ulipe pesa fulani, ni mara ndio hiyo mmeitishwa hadi title, kila kitu. Hapa hakuna. Kama wewe ni domestic worker, unaenda hospitali wanakutibu, ukishatibiwa we unaenda zako.
Hiyo mambo ingine inakuanga ya serikali. Like ukuwa hapa ni kama Kenya, tuseme for example, ukuwa Kenya, ukuwa hapa Saudi, we ni kama Kenya, we ni mtoto. Vyenye mtoto ukuwa mali ya serikali. Sasa ukiwa hapa, we ni mtoto wa serikali, uko under government kama we ni domestic worker. Na domestic worker wanakuanga wengi sana juu vile watu wa huku wako centuries, miaka kadhaa iko na hapo nyuma, hao watu hawakuwa ile dependent. Huku kuko na mafuta, so kuna vile gava ya hapa ilikuwa inawasponsor, inawapea katip kila mwezi, inawapea katip katip. So kila household inataka domestic worker. Lakini hao watu wengine wa kama makampuni, watu wenye wamekuja na kampuni, kwao ni ngumu kuchange. Si hii amnesty haiwafavor juu wao wako under kampuni, lakini hii amnesty ni ya wale watu tu wenye wako domestic worker. So unaona kwa hao watu wa kampuni kwao at least inakuwa those zinakuanga hata hizo unasikianga hii amnesty ni ya kusamehea watu wanaweza enda home, unapata vitu kama hiyo, but for now yenye iko sahi ni ya domestic worker. Asante.